Kwa majina naitwa Julius Otieno. Julius Otieno, baba anaitwa Mzee Fabian Ogot. Hapa ni kijiji cha Bukama, kitongoji cha Bukama, kata ya Kigunga, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Kwa hiyo hapa ni kwangu, kwa Mzee Julius Otieno Ogot. Huduma ya mtoto Eunice ilianza mwaka 2020 alipotokewa na mama yetu Bikira Maria. Mwaka ilikuwa ni usiku, tumelala usiku wa saa 9. Kwa kweli hatukujua kwa wakati ule kwamba hii ni nini kinachotokea. Maana kulikuwa na mgurumo, mwanga kabisa, na mwili wa mtoto ulikuwa unawaka moto, na ni moto wa ajabu sana. Moto usio na joto, moto unawaka hata moshi hamna. Na kulikuwa na ngurumo ambao ukisikia kwa makini utasikia ni kama watu wanaoimba kwa lugha mbalimbali sana ndani ya ule moto. Na moto wenyewe haukuwa na rangi moja. Ilikuwa inapita rangi inazunguka nyekundu, nyeupe, hivyo hivyo. Sasa mle ndani kulikuwa na mwanga mkali kabisa. Sasa mtoto kumbe alishashuka toka kitandani, akawa amepiga magoti, akatuita twende tujiunge na yeye tukatusali. Wakati mtoto anasema hivi, tulikuwa tujawahi kumfundisha Kiswahili, lakini alianza kuongea na sisi kwa lugha ya Kiswahili, japo tulikuwa tujawahi kumfundisha hiyo lugha. Kwa kweli ilibidi aliongoza sala kabisa, akasali Baba yetu uliye mbinguni mara tatu, Salamu Maria mara tatu, atukuzwe mara tatu, na tunakimbilia ulinzi wako. Kwa kweli ilitushangaza sana. Kwa hiyo baada ya matukio haya alituambia kwamba mama yake, make alisema mama mzuri. Sasa mama mzuri ni yupi? Nikamuuliza, hivi ni mama huyu ambaye umemwacha hapa? Akasema hapana, yule mama mzuri anayenifundisha kusali ameniambia mniandalie maji ili niweke vidole vyangu kwenye maji ili nguvu ya Mungu ya uponyaji iweze kushuka kwenye maji. Na kweli tuliandaa maji. Alipoweka vidole vyake, alipotoa ile kwa mara ya mwisho, maji yalianza kuwaka moto. Moto usio na joto, moto usio na moshi. Hayo maji ndo alituelekeza kwamba tuwagawie watu wayatumie kwa kuchemsha, wanywe kwa ajili ya magonjwa, wayaoge kwa ajili ya kufuta mkosi, bila kubagua ugonjwa wala tatizo ni nini. Maana kuna wengine wana mikosi, kuna wengine wana matatizo mbalimbali. Kwa hiyo hayo maji alituambia kwamba ni kwa ajili ya kuzima nguvu za giza. Hatukuamini kwa wakati huo, lakini alituelekeza kwamba tuchukue maji tupeleke uwanjani, uwanja wa mpira, ili watu wote waje, wakubwa kwa wadogo, bila kubagua. Sasa ilibidi tumshirikishe paroko wetu, padri. Sasa padri alinishauri kwamba angalau tuanze na Wakristo wetu, maana watu wengi hawana imani. Sasa ilipofika siku ya Jumapili tukiwa kanisani, tulienda na hayo maji. Basi baada ya misa kuisha, wakati wa matangazo nilishirikishwa, nikawaambia watu. Kweli watu walichukua maji. Wengine walienda na maji haya hadi hospitalini, wakawa wanamwagia watu huko. Walienda kwenye wodi ya watoto, watu wakawa wanapona hivi hivi tu. Sasa watu waliamua kufuatilia haya maji, wakawa wanaenda kanisani. Baada ya kugundua kwamba maji haya yanatoka huku, basi watu walikuwa wanakuja hapa wengi sana. Wengi sana. Kama wewe umeshashuhudia mara nyingi sana, ukija unakuta watu wanakuja hapa. Kwa hiyo ndivyo ilivyoanza. Basi alipotokewa tena akasema, baba amesema kwamba mniletee chumvi, chumvi ya mawe, chumvi ambayo haijasagwa, ambayo haijawa unga, ili maji haya yatakuwa yanawekwa kidogo kwenye, mnachukua chumvi mnaweka kwenye maji. Basi Kwa hiyo chumvi na maji. Kwa hiyo maji ya baraka ni pamoja na chumvi. Kwa hiyo huduma ya Yuni ilianza polepole mwaka 2020 kuanzia mwezi wa 11 alipotokewa. Sasa watu walijua sana, yani mambo haya yalienea sana sasa mwaka 2021. Sasa kuanzia hapo mpaka sasa hivi huduma tunaendelea nayo. Hata leo kama unavyoona, si unaona kuna wageni, kuna wengine nao pia wanakuja wanatupigia simu, tunawahudumia hivyo hivyo. Kwa mfano jana nilikuwa na watu kutoka Somalia, walikuja hapo wa Somali. Watu kutoka Uganda pia tulikuwa nao watu wawili kutoka Uganda. Kwa hiyo tunaendelea kuhudumia, kila siku tunawahudumia watu, yaani haikosi, kila siku haikosi bila mgeni kuingia. Kwa hiyo tunawahudumia watu hivyo hivyo kadiri ya maelekezo alivyotuelekeza. Basi kwa bahati nzuri bado watu wanapona. Maana hata wiki iliyopita kuna mzee mmoja alipona, alitokea Songea. Alipona, alikuwa amepooza. Basi kama unaona hiyo fimbo hiyo hapo, na yeye alipona akaacha fimbo yake hapo.